Taarifa hiyo kwingineko ni kwamba mwili wa aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo umetua nyumbani kwake katika eneo la Goseta katika kaunti ya Trans Nzoia kwa mkesha hadi hapo kesho, ambapo utasafirishwa tena hadi eneo la Lumakanda katika kaunti ya Kakamega kwa mazishi. Kwenye hafla ya mapokezi ya mwili huo, viongozi walioulaki wameitaka serikali kutegua kitendawili cha kifo cha Jirongo, ambapo baadhi yao akiwemo kinara wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa, mbunge wa Saboti Caleb Amisi na viongozi wengine wamesema kwamba hawajaridhishwa na jinsi uchunguzi wa kifo cha kiongozi huyo umekuwa ukifanywa. Kwa sasa viongozi hao wanaitaka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kukaza kamba katika uchunguzi, huku wakiapa kuendeleza shinikizo lao hadi majibu ya maswali ya kifo cha Jirongo yapatikane.
We expect the government, none other than the president himself, who was a close friend of Cyrus, to have pronounced himself on this incident. He has not up to now said anything about the circumstances surrounding the death of Cyrus Jirongo.
We are not going to leave it lying. And that's why people are mentioning of torch. People are threatened by torch. Just a simple torch. People cannot even appear here because they are fearing the torch. And we are going to carry those torches, not just one.
We are urging is complete and thorough investigations so that we can get closure. Just to know the exact timeline from where he was last and how he ended up where he was involved in that accident.